Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa leo hii napenda kutoa kauli ya chama kama ifuatavyo. Moja, kwamba serikali za mitaa ni sehemu ya msingi mkubwa sana wa madaraka kwa umma, na hili jambo la madaraka kwa umma liko kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania, na ndio msingi wa kitaasisi unaowawezesha wananchi kupanga hatima yao ya kimaendeleo sasa na baadaye. Chama cha Mapinduzi kimeweka uzito mkubwa sana kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunaamini na tunajua kwa hakika kazi nzuri anayofanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya CCM katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya tarafa, katika ngazi ya kisekta inahitaji ukamilifu wa safu katika ngazi ya mitaa, katika ngazi ya vijiji na katika ngazi ya vitongoji. Tumeona pale ambapo mnyororo huu haukamiliki, kumekuwa kuna vitendo vya wizi wa mali ya umma, matumizi mabaya ya fedha ya umma, ubadhirifu mkubwa wa mali za umma. Na sasa tumesema hivi, sisi uchaguzi huu tunawekeza nguvu zote ili safu ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mtu ambaye tushakubaliana kimsingi na tumefanya utafiti mkubwa wa Tanzania, wameikubali kazi yake njema, matunda makubwa ya pesa alizokusanya. Mwezi juzi hapa tumepata trilioni 1 na bilioni 700, haijapata kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu na nchi yetu ya Tanzania. Tunataka sasa hizo fedha zinaposhuka zipate watu waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wenye mfanano na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, watu ambao wana uchungu na kuchelewa kwetu kimaendeleo, na watu wanaoamini tunapaswa kukimbia. Kwa tukawekeza vya kutosha kwenye kushiriki uchaguzi huu. Lakini zaidi ya yote, ngazi hii ya serikali ya mtaa, kijiji na kitongoji, ukizungumzia itikadi yetu ni ujamaa na kujitegemea, ndiyo ngazi ya msingi ambayo inawezesha utimilifu na ukamilifu wa itikadi hiyo, na hasa katika kuwaletea wananchi maendeleo. Sasa watu watajiuliza kwa nini sisi tunasema maneno haya? Ni kwa sababu ya historia. Chama chetu kimewekeza katika muundo wa kitaasisi, organization ya chama. Na kwa mantiki hiyo, kwa kutumia organization ya chama, chama chetu huweka watu katika ngazi zote za kitaasisi kwenye chama chetu ili tushiriki kwenye uchaguzi huu. Hii ni pamoja na kuweka wataalamu kama wale wanasheria na mawakili 1250. Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi kitashiriki kwenye uchaguzi huu. Unajua kuna ule mchezo watu wamezoea, tunafanyana mchezo ule kama wakombolela, wanajificha watu, alafu wanatoka, alafu wanataka kubutua, wanapotea. Ndugu zanguni, kwenye demokrasia na ujenzi wa nchi hii ambayo imechelewa kwa muda mrefu, uchaguzi huu si mchezo wa kombolela. Uchaguzi huu ni kitu very serious kwa Watanzania. Hapa Dar es Salaam nikizungumzia serikali ya mtaa na uchumi ambao imeushika, utashangaa kabisa, ni mabilioni ya shilingi. Leo hii tunaenda tukifanya makosa tusipambanue mipango yetu, na ndio maana sisi ndio chama pekee katika uchaguzi huu ambacho kwanza kina ilani yake inayotekelezwa. Ilani ndio hii hapa, ilani ya CCM hii 2015 2020, na uchaguzi wa serikali ya mtaa unafanya mambo haya kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kitarafa, kikata na mpaka kwenye ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji. Lakini tumetoa tamko. Tamko ni kama ilani ndogo. Unaona, hata ndio maana inaonekana pia ndogo. Hii ni ilani mama, alafu kuna ilani ndogo. Hata kwa kuitizama na yenyewe ni nini? Ni ndogo. Humu ndani tumeainisha mambo ambayo tunawaahidi wa Tanzania, mambo makubwa kabisa kutoka taifani, sasa yanakwenda katika ngazi hizi za wananchi wetu wa Tanzania. Niambie, Hashim Rungwe Spunda ana kitu kama hiki? Maana si amejitoa, si alikuwa ameshaandaa vitu kabla. Zungumza na chama cha Bwana Mbowe, zungumza na chama cha Bwana Kabwe, wana kitu kama hiki? Wenzetu wana maneno, sisi tuna vitendo.
Kwa chama kitashiriki kwenye uchaguzi huu na tutapiga kampeni ya kistaarabu. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nataka leo niwaambie vitu ambavyo mara nyingi ni siri ya kimkakati ndani ya chama. Leo nawatolea kwa sehemu ili mjue namna gani tunamaanisha. Watakaoshiriki kuendesha uchaguzi huu ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wafuatao. Tutakuwa na watu watano katika kila shina la Chama cha Mapinduzi. Tunayo mashina zaidi ya 230,000. Hawa watu watano ndio watakuwa na dhamana ya kusimamia uchaguzi katika ngazi ya shina. Watu mahodari, watu mahiri, wamepikwa, na tumekuwa na programu ya mafunzo kwa watu hawa watano katika ngazi ya shina. Watu hawa nchi nzima jumla yao ni 1,099,190. Wamefunzwa kushiriki kwenye uchaguzi, kujenga hoja na kuhakikisha haki ya Watanzania inapatikana. Milioni 1 na ushee. Katika ngazi ya tawi tuna watu 9 pale. 9. Sasa nataka nikurekebishie kidogo hapa. Mashina yako 231,000. Mashina 231,000, watu watano, jumla milioni na ushee. Katika ngazi ya tawi tuna watu pale kama 200,000, matawi tuna matawi 200,000, 200,000 kama na kwenye mashina 230,000, matawi 23,000 mpaka 25 hivi matawi. Sasa pale kuna watu 9. Wale watu 9 watafika kama 240,000 kwenye ngazi ya matawi. Na kupeleka chap chap kwenye ngazi ya kata tuna watu pale 36,000. Katika zile kata 4,000 tuna watu 39,000. Sasa hapa ndio nakuonyesha siri ya ushindi. Yaani katika kata zote 4,000 sisi Chama cha Mapinduzi tumeweka watu 39,000 kwa kila kata inasimamia uchaguzi. Kwa unagundua tuna watu wengi kuliko kata zenyewe ambao watasimamia uchaguzi. Katika ngazi ya wilaya tuna watu 2,000 nchi nzima ambao watasimamia uchaguzi. Katika ngazi ya mikoa tuna watu 324, watu wamepokea mafunzo ya kutosha ya ndani na nje ya nchi. Kutoka mwaka 2016 tumekuwa tuna programu ya mafunzo kwa viongozi wa chama na watendaji ndani ya chama katika chuo chetu cha Ihemi, kiko Iringa pale, chuo kikongwe na kikubwa kinapika watu. Tumekuwa na programu ya mafunzo ya watu hawa 324 pale Tunguu Zanzibar. Lakini pia tumeanza mafunzo ya awali pale Kibaha kwenye chuo chetu kikuu. Hawa wamepita hapo, wamepikwa, lakini tumewapeleka katika nchi tatu rafiki. Nchi tatu rafiki nje ya nchi, waende kwanza wakatoe tongotongo kuelewa ya kwamba siasa na uongozi unapelekaje mbele, nidhamu ya chama unapelekaje mbele, utumishi wa umma unapelekaje mbele, alafu tunaoanisha na tunachokifanya. Hawa watu ni hapana chezea. Nikikupatia mmoja hapa akueleze kuhusu serikali ya mtaa, akueleze namna gani tumepanga kuwasimamia hawa watakaopita kwenye uchaguzi huu na kuhakikisha ya kwamba pesa ya umma unaiheshimu. Acha. Lakini kitaifa tuna watu 24. Hawa watu 24 ndio wanasimamia uchaguzi huu wa serikali ya mtaa, na wale watu 24 ni watu wazito kwenye nchi yetu. Nafikiri muda utakapokuwa unaendelea nitakuja kuwatajia watu hawa. Kwa hiyo chama kizima kina watu 1,379,000 ambao watasimamia uchaguzi huu wa serikali ya mtaa. Kama nilivyokuwa nimeeleza, kama chama wanaosimamia uchaguzi wako 1,300,000. Nikija kwa takwimu za Bwana Kabwe. Bwana Kabwe watu wake wote ambao watagombea ni watu 8,526 watakaogombea, lakini nafasi zinazotafuta ni 333,000. Kwa hiyo unagundua hata tungesema hivi ipatikane huruma nje ya sheria, hawa watu 8,000 hawa Bwana Kabwe wote waingie tu bure bure, kitu ambacho hakipo, bado angekuwa na 1.5%. Sisi tayari Wapiga kampeni wako 1,300,000. Wapiga kampeni peke yake 1,300,000. Hata ningesema tuchukue hawa watu wa Bwana Mbowe wako kama 105,000 kabla ya kujitoa, lakini sisi watakaoshiriki kugombea wako 333,000 watakaoshiriki kugombea. Waliogombea kwa pamoja wako 900,000, nao wanaingia kwenye kampeni kwa sababu wote wale wamewekwa katika vikao vya chama. Wagombea wote wanakuwa sehemu ya jeshi litakalokwenda kusimamia uchaguzi. Kwa kila wagombea 300,000 wa Chama cha Mapinduzi wana watu 900,000 wanakwenda nao. Mtu yoyote mwenye akili timamu ataelewa kwa nini wenzetu wamekimbia mapema. Yaani bila kuzungusha maneno na nini, ukitazama organization ya chama chetu unanielewa kwa nini wameondoka. Naendelea kusisitiza ya kwamba dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaletea maendeleo wa Tanzania kwa haraka. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ya kwamba pale tulipochelewa tunawahi zaidi, kuwatumikia Watanzania na kushughulika na utatuzi wa shida na kero zao. Hiyo ndiyo dhamira ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wake unaoongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na safu yake ya kiuongozi katika chama na serikali. Sasa kwenye chama wenyewe tulichaguana mwaka 2017. Najua chama cha Bwana Mbowe bado wanapambana. Nakumbuka lugha ile ya kupambana kufanya uchaguzi wa chama chao. Ilikuwa wafanye mwaka 2018, lakini nafikiri kwa sababu za kiufundi na mambo yasiyoweza kuzuilika hawajafanya mpaka leo. Haya ndio maswali msajili aende akaulize, maka nikiuliza mie nitaonekana natia nongwa. Msajili akaulize, we bwana vipi tangu mwaka jana 2018 hamjafanya uchaguzi vipi? Ni tatizo, mnakwama, mnafeli wapi? Baada ya kusema hivyo, ninakaribisha maswali. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.